Hii msituni inasaidia wazee wetu. Wanatoka huku nyumbani hawana kazi. Wanakuja wanatoa hapa mchanga, wakitoa hiyo mchanga wanauza, alafu wanatufanya nini? Wanatununulia chakula kwa nyumba. Wanatusomeshea watoto. Sasa hawa askari walikuwa huko ng'ambo na wazee wako hapo kwa maji wanatoa hapa hivi mchanga. Sasa kuona hivyo wanaruka wanaingia kwa maji kukuja kufanya nini? Kutoa hawa, kukuja kushika hawa wazee. Hawa wazee wakatoroka. Sasa hata hao kwa maji walikuwa kilia, wao kujeni mkuje muokoe hawa. Sasa wazee wameogopa kwa sababu huwa wanachapwa. Ni hivyo. Sasa tumesikia tu askari watatu wako hapo kwa maji. Hatujui ni askari ama ni wale wenye wanasemanga wanakuja kusaidiana hapo. Hapo kwa msituni na kuni huwa tunashikwa. Ombi letu kwa serikali watusaidie venye tutakaa huku.
Ilikuwa wakati wa saa 6 maskari walitokezea hapa na vijana walikuwa kwa maji hapa. Tulikuwa na askari mbili wenye walianguka ndani ya maji waking'ang'ania kushika vijana ambao walikuwa kwa maji wakitoa mchanga. Tulikuwa na wengine watatu wenye walikuwa wamesimama hapa ng'ambo hii wakiona wale maskari wakienda, na kulikuwa na kijana mmoja mwenye alikuwa ameshikwa, mwenye waliambia jaribu kutusaidia kuokoa wale maskari ambao wanazamia ndani ya maji, lakini huyo kijana hakuweza, akaona ya kwamba venye anaogopa maskari akakimbia. Juu sisi wakaaji wa huku tunaogopa maskari, tukiona tunakimbia. Hata wakati ambao maskari walikuwa wanaenda na maji, wakaaji walikimbia. Kwa sababu ya nini? Wanaogopa. Juu wakiona tunaogopa kupigwa marisasi, tunaogopa kukimbishwa, lakini sisi hatujui nini mbaya na maskari. Juu hao ni raia kama ni binadamu kama sisi, lakini hawachukulii raia kama ni binadamu. Mkikutana nao sasa ni kiboko tu ama ni mbio tu mkimbizane.
Hasa kuna vijana wawili watatu walikuwa wanatoa mchanga hapa. Hata manyumba zao ni ya simiti. Mpaka simiti kuwe, mchanga ikue, maji ikue. Lakini wametoka huko wamekuja mpaka wamekimbisha hawa. Na wachui maji. Na hiyo maji hata saa hii wamekunywa maji hapa. Na hiyo maji imenyang'anya watu wao. Sasa hiyo ndio shida yetu na maskari. Wako ndani ya maji maskari watatu. Lakini hatujui kama ni maskari ama ni wa CID. Hata bunduki hakuna, hata rungu hakuna, hata yuni kofia hakuna. Hao askari hawa wanangochangi forest. Lakini maajabu wanatokangu huko wanakuja pande hii. Na hii mtoni imekata mashamba yetu, sisi tunakula pande yetu. Kitu ya pili, wamama wanaendanga kuni hapa bila panga. Wanafikanga huko wanashika wamama naanza kumarepu.